Umestahili sifa, umestahili sifa Baba, tukuza siku zako Baba, umestahili wewe Bwana, umestahili mtoto wako Baba, umestahili wewe. Umestahili Bwana, umestahili, umestahili Bwana wa ajabu. Asante kwa kusanyiko lako, asante kwa wanawake hawa na wanaume hawa ee Bwana, ambao umetupa neema asubuhi ya leo tukusanyike pamoja, tusikie toka madhabahuni mwako ee Bwana Mungu wa majeshi. Unazungumza makao yako matakatifu ee Mungu Mwenyezi, tupate kusikia neno lako, tupate kusikia sauti yako ee Bwana, ukisema nasi tufundishe, tuelekeze sawa sawa na mapenzi yako ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nyamazisha kimya kila sauti ya adui kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bali Bwana, kila nafsi, kila akili, roho na mwili isalete mbele za uso wako ee Bwana, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine ila wewe peke yako. Ninakuita Yesu na ni chombo tu madhabahuni mwako, nitumie vile upendavyo ee Bwana. Mafuta yako mabichi yanayokusimama ni Bwana ee Bwana. Mwili unaokufunika na kutapanya, tujaze hekima yako na maarifa katika jina la Yesu Kristo na mama sisi kote kwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Natamani tuende pamoja. Andaa vitu vyako tuende pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ulipo, yawezekana uko kwenye usafiri, lakini unatazama kupitia YouTube na Facebook na Instagram. Andaa vitu vyako, unaweza kupata mahali kutulia kidogo ili tuweze kwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kusoma maandiko kwenye kitabu cha Yeremia, andiko letu la msingi kwenye kitabu cha Yeremia mlango wake ule wa 18 na mstari wake ule wa kwanza hadi wa sita. Kuna namna ambavyo Mungu anatamani kutufundisha. Yeremia mlango wa 18 mstari wa kwanza hadi ule wa sita. Maneno ya Mungu yanasema hivi: neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikilizisha maneno yako. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, ee nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma habari hizi Ambazo Yeremia anaambiwa na Mungu kwenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini natamani sehemu ambayo natamani tujifunze, ambayo tunajifunza kwa upana wake, ni huu mstari wa 5 na wa 6. Anasema hivi: ndipo neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana, angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo ulivyo ninyi katika mkono wangu, ee nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama udongo ulivyo kwenye mkono wa mfinyanzi, anasema mimi na wewe ndivyo tulivyo kwenye mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani vile ulivyo, neema ya Bwana iliachiliwa kwako, alikuokoa kwenye mkono wake. Wewe ni kama udongo ambao unaweza kufinyangwa na ukatengenezwa kitu kinachofaa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini nikapata neno la kusimamia linalosema, au ujumbe wa kusimamia unaosema kuishinda nguvu ya uharibifu, kuishinda nguvu ya uharibifu kwa nguvu ya mkono wa mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishinda roho ya uharibifu, kuiharibu, kuipiga roho ya uharibifu kwa nguvu ya mkono wa mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani mwenye hii mamlaka? Nani mwenye huu uwezo? Tutakwenda kidogo kidogo hapo tutajua mamlaka hii ina nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa kuwa Mungu ameachilia neema ndani yako, ameachilia neema ndani yako, tutakwenda kujua ni nani mwenye mamlaka, ni nani mwenye hii mandate ya kuiharibu, ya kuishinda nguvu ya uharibifu kwa nguvu ya mkono wa mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza kabisa, mstari wa kwanza hadi wa tatu, mstari wa kwanza hadi wa tatu, tuone namna ambavyo mwanadamu aliumbwa, alafu baada ya kuumbwa kukatokea uharibifu. Lakini mwanadamu ameumbwa kwa mkono wa Mungu mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aliumbwa kwa namna ya rohoni na baadaye akaumbwa kwa namna ya mwili. Lakini yote kwa namna ya rohoni, kwa namna ya udongo, ni mkono wa mfinyanzi ndio uliofanya kazi hii. Lakini baadaye adui ameleta uharibifu. Mwanzo tutakwenda kidogo kidogo, lakini tutamaliza haraka kwa sababu tutakwenda tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi tufanye maombi ya vita kuishinda roho ya uharibifu. Anasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 31 anasema hivi, 31 kwenye Mwanzo hiyo mlango wa kwanza anasema hivi, Mungu Kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa usiku, ikawa usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, alafu anasema vitu vyote alivyovifanya vikawa vyema, yaani vilikuwa vinafaa. Mwanadamu wewe ulikuwa unafaa, mwanadamu mimi nilikuwa nafaa, nafaa, yaani nafaa kwa matumizi ya Mungu, yaani halali kwa matumizi ya Mungu. TBS ya viwango vya mbinguni vinathibitisha kwamba mimi nafaa. Sikaona ni wana wa Mungu. Hiyo ndio hali ya uumbaji ambayo Mungu alituumba, kwamba tulifaa, kwamba tulikuwa vitu vyema, watu tunaofaa, tunaostahili kuwa karibu na Mungu, kuketi na Mungu, kusikilizana na Mungu, kusemezana na Mungu. Lakini baada ya muda kidogo, ukisoma mlango wa pili na mlango wa tatu, unamwona yule mwanadamu ambaye alikuwa wanaume na rohoni kwenye Mwanzo 1:26 hadi 28, alikuwa kwa namna ya mfano na sura ya Mungu. Sasa kwenye Mwanzo 2:7 tunaona Mungu anafinyanga mavumbi, alafu anapulizia pumzi ya uhai, yaani anampulizia mwanadamu wa rohoni kwenye mwanadamu huyu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani mimi sio mimi unaoniona, kuna mimi ndani yangu. Haleluya, amen. Huyo mimi ambaye ndani yangu haonekani pasipo mimi wa nje. Kama zoezi jepesi, nenda kwenye kioo, alafu rusha ngumi, rusha na teke. Jiulize, ni nani anayeamrisha ngumi irushwe, teke irushwe? Ni nani? Huyo asiyeonekana, huyo ni wa sura na mfano wa Mungu, kwa sababu yu namna ya rohoni, na huyo alifaa, alikuwa mtu mwema, alafu akavikwa akaingizwa kwenye huu mwili unaoonekana, naye tena akafaa. Lakini kwenye Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 15 tunaona adui anaingiza uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie wana wa Mungu. Mara zote uharibifu unaweza kutokea kama adui akipata nafasi akaingiza mkono wake, anarudia vitu vibovu, anarudia vitu vibaya, kwa sababu imeandikwa kwamba yeye haji ila auwe, achinje, si ndio? Yeye akija huwa anaua na kuharibu na anachinja. Kwa hiyo akipewa nafasi lazima aharibu yaliyofananiana na Mungu, anayaharibu kuingiza vitu ambavyo sio vya kimungu. Haleluya, haleluya. Ukisoma Mwanzo huo mlango wa 3 unaona tuanze ule mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa chakula, wapendeza macho, nao mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Lakini huko Mistari ya mwanzoni kulikuwa na maneno ya kushawishi. Wakati mwingine ili adui aingize uharibifu, atakushawishi, atakushawishi, anashawishi akili zako, anashawishi ufahamu wako, anashawishi uelewa wako, ili afike mahali ya kukamata, aingize uharibifu, aingize uharibifu. Mungu atusaidie wana wa Mungu. Haleluya. Lakini mapenzi ya Mungu sio kuharibike, na wazo la Mungu sio kuharibika. Wazo la Mungu tuwe watu tunaopendeza mbele zake, tunaofaa kwa matumizi ya Mungu. Tuende turuke mpaka mstari wa 22. Mstari wa 22 mlango wa 3. Tunaona tu adui ambavyo anaweza kuingilia maisha yetu na kuyaharibu. Alafu turudi kwenye kumshinda. Bwana Mungu anasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yaani inanipa kuelewa kwamba kumbe mimi niliumbiwa umilele. Sawa eh? Vile nilivyo katika hali ya kupendeza, katika hali ya kufaa machoni pa Mungu, niliwekewa umilele, kuishi miaka milele. Na wakati huo Mungu kwa sababu miaka yawezekana ni tungeishi tu, lakini uharibifu ulipoingia, uharibifu wa kwanza unaoona unaoingia kwa mwanadamu ni mauti, kufa, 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 kufa. Adui anaingiza uharibifu mwanadamu ili afe, anaingiza uharibifu. Huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura kwa mfano wa Mungu, alafu akafinyangwa, alafu akapendeza, akawa kitu chema, ambaye aliumbwa ili aishi milele, lakini leo kwa sababu ya uharibifu, kwa sababu ya roho ya adui ya uharibifu, akamshawishi na adui akamshawishi mwanadamu akala matunda, uharibifu ukaleta mauti, mauti, mauti. Lakini kusema hii mistari vizuri, kuanzia mlango wa kwanza hadi wa tatu, mtumishi wa Mungu Davis alisema kitu, unapomlaumu mtu unampandisha cheo, sawa eh? Lakini japokuwa anapandishwa vyeo, mwanaume alimpandisha cheo mwanamke, mwanamke akampandisha cheo shetani, alafu shetani akanyamaza kimya, kwa sababu anajua kanuni za kumiliki na kutawala. Akasema ili ni wamiliki hawa katika uharibifu huu, sitosema neno, sitowapa mtu mwingine. Kanyamaza kimya, akasubiriwa ahukumiwe, lakini ana mamlaka ya kukushikilia kwa uharibifu, kwa sababu ameitunza mamlaka yake. Mungu atusaidie. Haleluya. Lakini tunaona mwanadamu anapokosa, mwanadamu anapofanya dhambi mbele za Mungu, uharibifu wa pili baada ya kifo, ardhi inaharibiwa, ardhi inaharibiwa, ardhi inaharibiwa. Ili mwanadamu aishi kwa jasho, ale kwa jasho.
Nchi mwanadamu alitoka. Sijui nikwambie mwana wa Mungu. Kutoka hapa muulize mama Evangelista na mwingine yoyote. Waga hatulali tukikaa kwenye viti. Sawa eh? Unanielewa vizuri eh? Huwa hatuli tukikaa kwenye viti. Tunakuwa tumekaa kwenye majani na mikeka na ardhi. Kuna maana, kuna connection mwana wa Mungu. Utakuwa umenielewa? Tuulize. Tuulize. Kuna connection. Ili laana isome. Ili ikae vizuri. Sio kwenye kiti cha mbije, kwenye ardhi mwana wangu. Kuna muunganiko kati ya wewe na ardhi. Sawa eh? Na hapo ndipo adui ameharibu. Ameleta uharibifu, lakini nchi Mungu aliiumba ya kupendeza, ya kufaa, ilimwe, itoe mazao. Lakini adui anaingiza uharibifu kuiharibu ardhi. Ukisoma kwenye kitabu mimi nitakwambia Mathayo 10:14, Yesu anawaambia, nataka nikuonyeshe vile ilivyo muunganiko wa mwanadamu ambaye huyu ni udongo alafu amevishwa roho ndani yake inayoishi, lakini kuna muunganiko na ardhi, na hiyo ardhi adui anaiharibu. Alafu hatujui kwamba adui ameharibu, au anafanya vita vya legelege, achia, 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 achia. Sikiliza, Yesu anawaambia wanafunzi wake hivi, enendeni kwenye nyumba, mkiingia mkiikuta amani, ketini, zungumzeni nao. Lakini kama haimo amani, kama haimo amani, mkitoka kung'uteni mavumbi ya miguu yenu. Ni nchi ngapi? Ni mikoa mingapi? Ni ofisi ngapi ulifanya kazi ambazo zilikuwa na roho ya uharibifu, na ulipoingia ukaona uharibifu, ulipotoka haujakunguta mavumbi ya uharibifu wa ofisi hiyo, ukatoka nayo. Inafika mahali unaingia kwenye ofisi yako ambayo unatamani Mungu afanye vitu vyema, unaona vitu vya uharibifu vinaendelea kuweko kama ofisi fulani uliyoitoka. Mwana wa Mungu, leo pigana hiyo vita. Ishinde hiyo roho ya uharibifu. Kumbuka mavumbi ya uharibifu. Anasema hivi, Mungu anawaambia wana wa Israeli kupitia Musa, mkienda huko sikilizeni, kila mahali mtakapokanyaga, kanyaga kwa nyayo zenu, mahali ni mahali penu. Mwana wa Mungu, kuna muunganiko kati ya wewe na ardhi. Yaani kukanyaga kunakupa wewe mandate, kunakupa mamlaka ya hiyo ardhi. Umekanyagaje? Yaani umeikanyaga vipi hiyo ardhi? Sijui kama wana wa Mungu tunakwenda pamoja. Natamani tu uone vile ambavyo uharibifu umeingia. Kwa hiyo uharibifu adui ameingiza kwa mwanadamu, ameingiza kwenye ardhi, alafu adui anaingiza uharibifu kwenye nafsi, roho na mwili vya mwanadamu. Kwa mwanadamu anaingiza chuki, hawakuumbiwa chuki. Mwone Habili na Kaini, mlango ule wa 4. Chuki.
Akamwinukia ndugu yake kwa sababu ya chuki. Kuna pando, kuna roho ya uharibifu imeingia ndani. Roho ya uharibifu imeingia ndani. Sasa twende mbele kidogo, alafu tufike mahali tuingie kwenye maombi. Twende mbele kidogo. Yawezekana kuna mahali, mwana wa Mungu, unauona uharibifu kwenye maisha, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa yako, ofisini kwako. Yaani ulikuwa kwenye nyumba ya kupanga na hao watu kama wapo tutaomba nao. Mungu atusaidie sana. Ulikuwa kwenye nyumba ya kupanga, kwenye nyumba ya kupanga kulikuwa na maruerue mengi. Unajua ninaposema maruerue kama Kiswahili fasanifu sijui. Yaani kulikuwa na yale makanyaga makanyaga mengi. Mungu akakupa neema ukahamia kwako. Na ulipohamia kwako, yaani ukafika pale ukasema asante Yesu, nipo kwangu. Hata kama kwenye kibanda cha vyumba viwili sawa, nipo kwangu. Lakini yale makanyaga kanyaga ya nyumba ya kupanga ndio yapo hivyo hivyo kwenye nyumba ya halisi ya kwako mwenyewe. Tabia na mtazamo na mwenendo wa ofisi uliokuwa kwanza, sasa hivi unahamia kwenye ofisi nyingine, mambo ni yale yale. Yamekujaje huku? Yamekujaje kwenye ofisi hii? Roho ya uharibifu. Mungu atusaidie sana. Ardhi inasemezana na ardhi nyingine. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, huwa tukikaa mahali tukasoma, tukasoma. Nikwambia hivi, ukitoka hapa muulize kwa magereza vizuri. Tukakaa mahali tukasoma. Tukasoma, tukasoma, likasomeka. Alafu nikakaa chini ya ardhi nikakunja miguu yangu vizuri. Mbona Mwanza dakika 2 tu? Yaani sio dakika nyingi, yaani Mwanza dakika 2 tu. Kwa sababu ardhi ya mahali hapa Tanga ina uwezo wa kusemezana na ardhi ya Mwanza. Alafu nikafika Mwanza nikaiona Mwanza ilivyo. Mwana wa Mungu, omba neema. Omba neema. Sehemu kubwa ambayo imeharibiwa ni ardhi ambayo tunaishi, kwa sababu kwenye ardhi kuna muunganiko kati ya mwanadamu na ardhi, kwa sababu mwanadamu alitoka kwenye ardhi. Maandiko yanasema mavumbi wewe, mavumbini utarudi. Kuna muunganiko. Utasema kaendaje? Kaenda, ndio kaenda hivyo. Utamkuta kakaa kaeni, unamwona tu kanzu tupu, mwana wa Bwana. Yaani ni kanzu tu, lakini hayupo, yupo Mwanza. Kwa nini kapenya kwenye ardhi hii? Kwa sababu yeye ni udongo, anapita kwenye udongo, anaenda Mwanza. Hello. Roho ya uharibifu. Lakini ashukuriwe Mungu Jehova kwa mkono wake wa mfinyanzi ambaye aliumba mbingu na nchi, kwamba tuna ushindi, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu yuko Jehova. Aha. Sikiliza, sikiliza mwana wa Mungu, wakati ule ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri sana, ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri, lakini sio uzuri kama wakati huu. Sawa eh? Wakati huu ukikaa vizuri na Mungu, alafu ukatambua sehemu yako, ukakaa vizuri, ukamtafuta Mungu wa kumaanisha, yaani wa kumaanisha, sio Mungu. Jamani, Mungu sio mlango wa emergency. Wakristo tumemfanya Mungu Jehova kama mlango wa emergency, sio mlango wa emergency. Yeye ni mlango, sio mlango wa emergency. Sikiliza, usifanye kama mlango wa emergency. Acha hayo mambo. Yaani ukisikia kitu kinauma unaanza kumtafuta Mungu, wewe saa ngapi? Sikiliza, Mungu anatafuta nyakati na majira yote.
Atafutwa asubuhi, atafutwa mchana, atafutwa jioni, atafutwa usiku, atafutwa kwenye njaa, kwenye shida, yeye anatafutwa. Sikiliza, yaani sijui utanielewaje mwana wa Mungu, nielewe tu hivyo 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 hivyo, lakini muujiza wako upo kwenye kumtafuta Mungu, si vinginevyo. Uzima wako upo kwenye kumtafuta Mungu, ushindi wako upo kwenye kumtafuta Mungu, sio vinginevyo.
Amen.
Ni mimi juzi nilikuwa naangalia TV kwenye kipindi kimoja nikakutana nacho tu, kinaitwa Kidani. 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 Yule mdada alizungumza pointi, nimekubali sana. Akasema hivi, namwambia yule mwandishi wa habari, anambia ndugu yangu, mimi nimeokoka, mimi ni Mkristo, lakini namna nilivyokuwa naenda kwa wachungaji, namna nilivyokuwa naenda kwenye mkutano ili niombewe, sikuwa naenda kwa sababu ya kumtaka Mungu, nilikuwa naenda kwa sababu ya kutafuta uponyaji. Akasema hivi, lakini sasa hivi nimejua Mungu hatafuti kwa namna hiyo. Mungu anatafuta wakati wote. Amekujibu, endelea kumtafuta. Hajakujibu, endelea kumtafuta. Umemwona, endelea kumtafuta. Haujamuona, endelea kumtafuta. Usivunjike moyo. Yaani kabisa. Wana Mungu. Kule ni hizi ngapi? Ngapi hizi? Tano. Ngapi? Tano. Na ukitukuta tunafunga duka, hatufungui. Sasa wewe chezaga tu. Chezaga. Wenzako wanamaanisha. Wanamaanisha. Na ukienda kule hatukai kwenye vitu, tunakaa kwenye ardhi. Kwa sababu ardhi imeharibiwa, tunatengeneza muunganiko na ardhi, ili ardhi iwe madhabahu, ili ardhi iwe mgodi, ili ardhi iwe mashamba, ili ardhi iwe vitu vidogo. Tunaunganisha na madhabahu. Jenga madhabahu yako kwenye ardhi. Sikiliza mwana wa Mungu. Sikiliza. Haujanielewa, haujanielewa bado. Haujanielewa mwana wa Mungu. Yaani watu bado haujanielewa hivi. Sikiliza, sikiliza mwana wa Mungu. Kuna vitu vinafanyika ambavyo basi pia tule nilisema kwa namna hiyo, nataka kusema wewe nielewe. Nielewe hivyo. Wao wamegundua, tumegundua siri. Tumegundua siri kwamba kwa sababu ardhi iliharibiwa, ardhi imelaaniwa, kwa hiyo tunatafuta ushirika na ardhi. Haujalaaniwa mti wa kuchana mbao, haujalaaniwa mtiki, haujalaaniwa si mti gani, si mwele, si mchungwa. Ardhi, ardhi. Ni mara ngapi umeingia madhabahuni pa Bwana ukatafuta Bwana, ukapiga na magoti kwenye ardhi ambayo ina muunganiko na wewe, ukamwambia Bwana, niko hapa, fanya jambo kwa ajili yangu, niko hapa, fanya jambo kwa ajili yangu. 5 times. Mara tano, mara tano, mara tano, mara tano, mara tano, mara tano, mara tano. Watu wa media hili la kwetu, watu wa media hili la kwetu. Mara tano, mara tano, mara tano, mara ngapi? Mara tano. Hapo nikwambia kitu. Wakati mwandamo wa mwezi unakaribia, utasikia swala nyingi asubuhi. Na hizo swala huwa hatukai kwenye viti, tunakaa kwenye ardhi. Ili kutengeneza mwezi unaokuja ulete matokeo kwenye maisha yetu. Wewe mara ngapi mwezi unapoandama, baada ya siku tatu kuandama, kabla ya siku tatu kuandama mwezi, mara ngapi umemfuata Mungu kumwambia Mungu, naomba mwezi wa saba, wa nane uwe hivi? Mara ngapi?
Hauwezi, hauwezi, hauwezi. Na. Ye, ne. Sikiliza. Nataka twende tena ndani kidogo, twende ndani kidogo, twende ndani kidogo, ndani kidogo, ndani kidogo, ndani kidogo. Asante Yesu. Sikiliza. Tunapoingia mapambazuko, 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 mapambazuko. Sikiliza, tunasoma Biblia na sisi. Yaani usidanganye kwamba hatusomi Biblia, tunasoma Biblia na sisi tunasoma Biblia. Sisi tunasoma nini? Biblia tunasoma vizuri. Ila tu tunachepuka sehemu moja. Sehemu hii moja. Sehemu hii moja. Nakwambia wewe kwenye mtandao, kwenye simu ya mtandao, ingia Google, andika kitu kinaitwa Sauti Buhari, Sauti Buhari 443, Sauti Buhari, Surati Buhari, sorry, Surati Buhari 443, 443, Surati Buhari 443. Utamkuta mtumishi wa Mungu mzuri sana, atakuelezea kitu ambacho sisi hatukisemi, sisi hatukisemi, sawa eh? Lakini hiko ndio kitu ambacho kina nguvu. Tukikisema hiko, dunia nzima wanapiga magoti kwa Kristo Yesu aliye hai. Sawa eh? Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo wao bado wameshikilia, tumeshikilia. Mwana Mungu, nataka nikuonyeshe uharibifu ni kwenye ardhi. Nataka utambue hapo. Ulitoka Mbeya, ulitoka Mwanza, ulitoka Kagera, Shinyanga, Bukoba, hadi huko Simiyu. Maisha ya Simiyu leo hii unayaona yako Tanga. Yaani vile ulivyokuwa unaishi Simiyu ndivyo unavyoishi Tanga. Why? Kwa nini? Ardhi ya Simiyu, kwa sababu haujaikumuta mavumbi yake, ukatoka nayo. Ulipofika Tanga wakasema huyu ni wa Simiyu. Sasa kule Simiyu huyu wa Simiyu, kule Simiyu huwa hafanikiwa. Akilima shamba havuki. Akiingia ofisini wateja hawapo. Kule Simiyu alikotoka, akifungua biashara huwa tunagodeana. Kule Simiyu alikotoka watu wa kule, wanawake wa kule huwa hawataji. Ardhi ya Tanga sikia, tunakwambia mtu huyu. Umeelewa mwana wa Mungu? Ndio maana tunakaa kwenye ardhi, tunakaa kwenye ardhi. Tukienda popote popote, sehemu yoyote, sehemu yoyote, huwa wakati mwingine tukienda nchi ya ugeni hatutumii nguo wala kitambaa chochote, tunaisafisha ardhi, alafu tunafanya mambo yetu kwenye ardhi. Mambo yetu tunafanya kwenye ardhi. Hawa watu, sisi watu tumegundua namna ya ardhi inavyoleta matunda. Kwenye ardhi kuna shaba, kwenye ardhi kuna goli, kwenye ardhi kuna kila kitu ambacho ni chema Mungu alikiumba, alikishikilia adui kwenye ardhi. Kwanza tafuta muunganiko na ardhi ili tupate hivyo vitu kwenye ardhi. Hey. La, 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 la. Le, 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 le. Sikiliza mwana wa Mungu, niseme kitu kingine. Umetoka Mwanza, baba ana wake watatu, Umetoka Mbeya, babu ana wake watano. Mungu amekupa neema, amekuokoa, sawa, sikatai, sikatai, lakini ardhi ambayo uliishi ukiwa na babu, ukiwa na baba, inanena mitatu, ukaolewa, ukaja huku, yani unaona kama mbili kasorobo, yani hauelewi, yani haumuelewi mwenzako na wewe haumuelewi mwenzako, unaona kama vile mpo wanne mule ndani, kama mpo watatu mule ndani, yani havieleweki, haviivi, havipakuliki, havipikiki, yani unaona kama yani ukiweka pilipili gani hainukii, weka mdalasini haileti harufu, ukiweka pilipili hoho hamna kabisa, haina ladha. Ardhi. Nguvu, roho ya uharibifu ambayo adui ameingiza, tukaishinda kwa jina la Yehova Shalom, Mungu mwenye nguvu na uweza. Lakini mwana wa Mungu, nani mwenye jukumu hili? Tunaenda sasa, nani mwenye jukumu hili? Mwenye jukumu hili ni nani? Kama sisi upande ule tunaenda mara tano ili kuisemesha ardhi, mimi na wewe, nani mwenye jukumu la kufanya kuisemesha ardhi inene uzima kwenye ndoa, ardhi inene uzima kwenye biashara, ardhi inene afya njema na amani, ardhi inene oh, kufanikiwa. Ni nani? Ni nani? Ni mimi na wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ole wangu, ole wangu, ole wangu. Efeso 2:10, Efeso 2:10. Nakimbia na namalizia, nakimbia na namalizia, tuingie kwenye maombi. Efeso 2:10, Efeso 2:10. Au tazama watu wachache ambao nguvu ya roho ya uharibifu ilikuwa ndani yao. Efeso 2:10 anasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Yaani wewe hapo ukazi ya mkono wa Mungu aliyo hodari, na hiyo ardhi unayoishi ni kazi ya mkono wa Mungu ulio hodari, kwa sababu yeye si ndio alotenga maji na nchi kavu, si ndio alotenga nchi kavu ikawepo na maji yakawepo? Kazi ya mikono yake, na wewe ni kazi ya mkono wake. Anasema hivi, tuliumbwa katika Kristo Yesu. Hii ni mara ya pili mwana wa Mungu, neema ya wokovu inayosemwa sasa. Mara ya kwanza tulikuwa katika sura na mfano wa Mungu, tukafinyangwa, tukapuliziwa pumzi ya uhai, tukaasi, uharibifu ukatokea, lakini tumezaliwa mara ya pili katika Kristo Yesu aliye hai. Neema hii ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii neema ya wokovu ambayo tumepata kwa mara ya pili, ili tuyatende mema, ili tuonekane watu tunaofaa, ili tuonekane watu ambao tunastahili, tuonekane watu ambao tuna matokeo mazuri. Kwa vipi? Kwa namna gani? Mtumishi wa Mungu Felix alizungumza kitu ambacho sijui kwa nini kilikuwepo kwenye ufahamu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hivi, baada ya Petro kumjua Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, ndipo Petro amekirimiwa, sawa eh? Amekirimiwa mamlaka baada ya kujua kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Sasa wale wetu wa Kristo ambaye kumjua kwetu Mungu kwamba ni mwana wa Mungu ni kwa sababu tumefanya Mungu ni yani emergency door, yaani umemfanya Mungu ni mlango wa emergency.
Mlango wa dharura. Bwana Mungu nikwambie hivi, Yesu Kristo sio mlango wa dharura. Ukimfanya Mungu ni mlango wa dharura, umepoteza kila kitu. Lakini ukimjua Mungu vizuri, ukajua kwamba ni mwana wa Mungu, na wewe ukaze mikono yake, na hapo unaposhika mikono yake, anamwambia hivi Petro, wewe ndio Petro. Na mama seke koti ni mama seke ya dabo. Kwa Petro, nalijenga kanisa, nayo milango ya kuzimu haitoliweza. Yaani milango ya uharibifu haitaliweza, haitaliweza. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndani yako unamjua Mungu wa kweli, Mungu wa pekee, Jehova mwenye uweza, mwenye mamlaka. Unasema ehe. Anasema hivi, mimi niendako wanijua, najua naenda wapi, inakwenda kuandalia makao, ili Baba na mimi na nyinyi muwepo, ili kama mimi na nyinyi muwepo. Nini maana yake? Wale wanaabudu, sisi tunaabudu sisi tusichokijua. Lakini tunaenda mara ngapi? Siku tatu za wiki mpaka ubembelezwe, mpaka ulazimishwe, uwekewe, waambie kuna maombi ya nguvu, kuna maombi prophetic prayer, kuna maombi ya hatari sana. Jumanne usikose. Sikiliza mwana wa Mungu wewe, hatukukwambia hivyo na wewe hatukwambii. Kwa wanakwenda njoo, kama walikwenda nani nyumbani, wanao tunakomoa. Unajua kitu kimoja watu wengi walifanya sana. Nilikuwa nafunga duka yani, nafunga duka. Watu wangapi? 20. Siku hii hapo sasa mamlaka. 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 Kama kuna benchi nje ya duka, mtakaa msubirie nimalize na nakuja nafungua na nauza. Hamwendi kwa Asmani, hamwendi kwa Ashura, hamwendi kwa Yusufu, taisubiria mimi Ramadhani. Nasema mchungaji, unajua mimi nahangaika sana. Mchungaji bwana, mimi sioni kuna mwelekeo. Mchungaji, biashara yangu mimi, sikiliza bwana wa Mungu. Hiyo sio propaganda. Ni halisi, njoo mwenyewe. Maji yamepasuka.
Powerful.
Hatuna sasa niombeaje? Nani akuombeaje? Mimi mwenyewe naona ya kwangu nikuombea wewe inanihusu. Sikiliza mwana wa Mungu. Yaani anayejua kupigana vita vya uharibifu ili kuviondoa, kuondoa uharibifu ni aliyeharibiwa. Tayari umefikia mtu wa baadaye siku na kama sita bwana. Siwezi kuwa mimi na wewe mimi na masita. Usinilazimishe. Njoo wewe na wewe mwenyewe pigana. Bomoa, sambaratisha, piga. Mwana wa Mungu, tusemezane ukweli. Ule wakati niombeaje umeisha. Ule wakati niombeaje umeisha. Ukitaka ushauri njoo tushauriane, mimi ukimaliza hapo omba mwenyewe. Pigana mwenyewe. Mizimu ya kweli mimi naijua. Haya, mimi Masai hapa nataka mizimu ya kichaka na ya kipare. Saa ngapi? Pigana mwenyewe. Pigana pamoja na kipare na kichaka sema. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.
Powerful.
Sikiliza mtu mbaya na mimi. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Tusome ile Mathayo alafu tumalizie mahali fulani. Mathayo anasema hivi, anamwambia Yesu anamwambia Mathayo, anamwambia Petro. Hey, ta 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 16, 18, 19, 16 Mathayo. Anasema hivi, nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Yaani kwanza anamthibitisha kwamba yeye ndio Petro. Anasema hivi, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na sasa nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Yaani hawajapewa wanafunzi 12, alipewa Petro. Na tuelewane mwana wa Mungu. Hajapewa Yuda, hajapewa Andrea, hajapewa Simeoni, si nani. Alipewa Petro. Na ukiendelea kidogo maandiko yanasema hivi, akamuuliza maandiko, walipenda? Akamwambia nakupenda Bwana. Unanipenda? Anasema ukiimarika wewe Petro, ni kanisa, ni juu ya mwamba, ukiimarika waimarishe na wengine. Sasa wewe saa ngapi eti uniambie mimi nikuimarishie familia yako na ndoa yako kama wewe sio mwenyewe? Saa ngapi? Wewe ndio unaye. Sio nikwambie kidogo. Haleluya. Yaani kanisa uchukue mchele ukaweka kwenye maji, uweke karoti kidogo, njegere kidogo, kwa jina la Yesu ndoa yangu Bwana ipone. Ukaweka na pilipili hoho sasa nini humo ndani. Hapo akasema Bwana akirudi baba fulani, chakula hiki, chakula hiki asitoboe. Yaani akirudi tu akiwa ofisini aliwazake bibi tu, akiingia hapa aliwazake bibi tu. Yaani muda ukiisha wa kazini, asibaki kazini wala kupiga soda, arudani nyumbani. Umemshinda kwenye chakula, nguo ufue wewe, umnyoshe, alafu asubuhi yaani unampulizia na machumu kisi, yaani machumu yenyewe hujaiombea. Wewe wakati bwana.
Lete maneno.
Wewe umekuja kuona kwa nyinyi wawili tu hapo na tunaangalia tukae niombee kwa ndani yako na kwaje? Haiwezekani wao pamoja. Alikuwa nguvu. Tuisome Efeso. Sikutajii wale watu ambao walijiona na uwezo wa tunataka tukaombe. Tena tuisome Efeso. Tuisome Efeso 3:20. 3:20. 3:20 Efeso. Ehe. 3:20 Efeso 3:20. Anasema hivi. Tuanze 19 basi. Sorry. 3:20. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hiyo nguvu ilimtoa Yesu kwenye kaburi. Hiyo nguvu malaika wakachukua madirisha juu akaweka pembeni, mwana wa mwanaume akatoka yuhai. Hiyo nguvu inaifufua makaburi yalifufuka. Kwa hiyo nguvu walimnyang'anya shetani funguo za mamlaka. Yaani wewe kwa nini unakaa legelege bwana? Kwa nini unakaa legelege? Yaani kabisa. Sio nirudie hii pointi ya mwisho. Wamama mnisikilize. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, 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 sikiliza. Hii ya mwisho hii, ya mwisho, ya mwisho. Yaani hata kama kalala, hata kama kalala, hata kama kalala. Wewe omba. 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 Si ndio eh? Umemkosa kwenye ubwabwa. Umemkosa kwenye nguo. Kwenye nguo umemkosa. Na ile chai ya rangi ile yenye mdalasini na giligiliani Na hiliki nako pia ukose. Katika maarifa kwa Esther Bwana mara ngapi? Mara mbili. Njoo kwanza tule karamu. Sikiliza, sasa hajafanya ajizi, akakaa. Yaani kwa tunasema hivi katika mambo kutafakari sana, hajawaambia wapishi wakae jikoni, alikaa mwenyewe Esther. Siku nyingine, siku nyingine, roho ya uharibifu kwenye kitabu cha ni watu wa msingi nasema hivi, ninyi ni udongo kwenye mkono wangu. Je, siwezi kuwatendea kama mfinyanzi huyo anavyotendea huu udongo? Wapi umeharibika? Familia yako ni sehemu gani imeharibika? Ndoa yako ni sehemu gani imeharibika? Wewe ni kwenye mkono wa Bwana Mungu wa majeshi. Jimimine, jiachilie kwa Bwana. Tafuta Mungu kwa siku zilizohesabika. Sikiza wana wa Mungu, tunapoingia kwa Mungu, Mungu yuko nje ya kanuni. Sawa eh? Tunapomtafuta Mungu kwa bidii, Mungu yuko nje ya kanuni. Umeharibikaje? Yeye haangalii. Kwa uharibifu ni mkubwa mno, haangalii wewe umeendaje kwake. Sawa eh? Wewe umeendaje kwa Mungu? Muunganiko wako na Mungu ukoje? Ndicho anachokiangalia. Niwaambie ushuhuda huu wa mwisho ambao umetokea kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya uharibifu inapoingia, usipoigundua na kuifanyia kazi wewe mwenyewe binafsi, ukaiweka kwenye nafasi ya kufinyangwa, na ukaiweka nafasi kwenye udongo wa Mungu wa kufinyange, hauwezi toboa. Wakati tunapata baraka ya Theodora, baada ya miezi 3, siwezi kuambia na mama wala na baba, siwezi kumwambia, sikumbuka kama niwahi kumwambia baba na mama. Baada ya miezi 3, yeye anajiona kwamba yupo kwenye hali fulani, anaenda hospitali, wanapima, wanawaambia hamna kitu, ni hewa. Unaelewa kwenye akili? Hamna kitu, ni hewa. Lakini yeye anajiona kwamba yuko kwenye hali kwamba ni mjamzito, lakini madaktari anasema kwamba ni hewa. Akaenda hospitali ya kwanza, alafu hospitali ambazo zinafahamika kule Njombe. Akaenda hospitali ya kwanza, wakamwambia hewa. Hospitali ya pili wakampiga na picha, wakamwambia hamna, yaani kuna kakivuli kidogo, kaka kivuli kenyewe, yaani hiki kivuli kenyewe ni kivuli hewa, sio kitu. Hiki kivuli sio kitu, ni kivuli tu, yaani uchafu chafu fulani tu. Kwa hiyo yaani tufanyaje tu tusafishe. Akanipigia simu akaniambia, sielewi, wananiambia yaani huku tumboni ni hewa, wakati mimi najua kwamba ni mjamzito na huu ni mwezi wa tatu. Nikamwambia Mungu, nikalisoma andiko aliyoenda mara saba akaona kitanga cha kama mwili kama kitanga cha mkono, lakini mvua ikanyesha. Nikamwambia Mungu, haijalishi ni kivuli, haishi kwamba ni hewa, nachokijua mimi kwamba mke wangu ni mjamzito. Roho ya uharibifu ilitaka kuingia, nikapambana nayo kwenye maombi, tukapambana nayo sana. Wakati ule bado yuko kikazi Njombe, inabidi tufanye ya kufanya. Mungu amemgusa yule mchaji wake wa kituo, tukamwambia tunaomba apewe mapumziko. Sasa atafanya mapumziko huyu mtu? Sasa nataka mapumziko, akasaini kutoa mapumziko miezi yote, lakini tulikuwa tunapambana na roho ya uharibifu. Ukimuingiza Mungu kwamba yeye ni mfinyanzi na wewe ni udongo, afu ukamruhusu akufinyange, afanye mambo yako kama anavyotaka, aondoe roho ya uharibifu, aingize roho ya kitu chema, kitu kizuri kinachofaa, Lazima utoboe. Leo hii Tedora anaishi huyo hapo. Lakini huko mwanzo alisema ni kivuli. Sikiliza mwana wa Mungu, sikiliza mwana wa Mungu. Roho ya uharibifu unapambana mwenyewe wewe mwenyewe, hakupambanii mwingine. Hili ndani ya kwako. Simama kwa miguu yako. Kuna mahali unaona kwamba kumeharibika. Ulikuwa mhudhuriaji mzuri sana wa ibada, lakini sasa hivi umekuwa mtu wa kutegea tegea. Ni uharibifu unaanza kuingia. Usione kama ni jambo la kawaida. Ulikuwa mtu wa maombi sana, sasa hivi unaona uvivu. Usione kama ni hali ya kawaida. Uharibifu ndio unaoingia hivyo. Wakati huu tunapoendelea kwenda kumwabudu Mungu, tutakuwa na maombi ya wote, tutakuwa na maombi ya wote ili kuishinda nguvu ya uharibifu, kuishinda nguvu ya uharibifu, roho ya uharibifu ambayo imetawala maisha yetu. Kumbuka mavumbi ya ardhi uliyotoka ambayo inaunganishwa na ardhi unayoishi sasa. Kumbuka mavumbi ya ofisi uliyoitoka na wenyewe ni ofisi nyingine, unaona mambo ni yale yale ya ofisi uliyotoka. Kumbuka mavumbi ya nchi uliyoitoka, umekuja kuona mambo ni yale yale ya nchi uliyotoka. Lakini baada ya hapo nitawaita watu ambao wanaota ndoto wamelala watu zaidi ya mmoja kwa kitanda kimoja, watu ambao wanaota ndoto wako kwenye kitanda zaidi ya mmoja, aidha wamebadilika jinsia au yuko peke yake au jinsia nyingine za tofauti, lakini wako kwenye kitanda kimoja. Unaweza kufanya, unaweza kutenda. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni mfinyanzi, wewe ni mfinyanzi, nami ni udongo katika mkono wako, katika mkono wako, katika mkono wako, niko tayari, niko tayari, unifinyange, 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 unifanye kama upendavyo, kama upendavyo, kama upendavyo, kama upendavyo, kila mahali, kila.
Roho ya uharibifu, ya uharibifu, ya uharibifu, ewe roho ya uharibifu, inakushinda, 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 inakushinda kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu ya uharibifu, ya uharibifu ndani yangu, ndani yangu, toka, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba mwenyewe, omba, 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 jitoe kwenye roho ya uharibifu, jitoe kwenye roho ya uharibifu, kataa, kataa, kataa.
Kuharibiwa na kutengenezwa juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, nakuvuta, roho ya uharibifu, nakuondoa, roho ya uharibifu kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara, inakuharibu, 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 inakuharibu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigana, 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 pigana.
Ardhi ambayo inayofanyayo kazi, ardhi ambayo
Kule
kwenye asili ya ukoo, katika jina la Yesu.
Piga, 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 piga.
Ardhi hiyo, haitembei na vumbi hilo, haitembei na kwa jina la Yesu. Ninaitenga ardhi iliyolaaniwa.
Pigana, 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 maisha yako ya kiroho, pigana, maisha yako ya kiroho, pigana, maisha yako ya kiroho, pigana, Piga, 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 piga.
Kule kwenye asili ya ukoo, katika jina la Yesu. Haitembei na vumbi hilo, haitembei na kwa jina la Yesu. Ninaitenga ardhi iliyolaaniwa.
Pigana nayo
Katika jina la Yesu, naitenganisha miguu yangu, tenganisha nafsi yangu, tenganisha maisha yangu na ardhi iliyoharibiwa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nikualike wewe sasa Wakati huu nikualike wewe sasa ambaye unaota ndoto uko na watu zaidi ya mmoja kitandani, uko na watu zaidi ya mmoja, inawezekana jinsia moja au jinsia tofauti.
Inawezekana unaota hiyo ndoto kila wakati inajirudia rudia, unakuwa na watu kitandani zaidi ya mmoja. Katara babasika nyando liboboinemelekeseke lyanta loko ni mamala moti likosaika naboboinemelekeseli katara koli mamanta naboboko ni mamosorianta. Nyanyua mikono yako tena, sema asante Yesu, asante Yesu, kwa kuwa u Bwana, kwa kuwa u Bwana tena ni mfinyanzi, ni mfinyanzi, nifinyange, nifinyange, unifanye kwa upya, nikafae madhabahuni mwako, nikafae kwa ajili ya utumishi wako, ili kutumikia kwa kicho.
Asante Yesu kwa kuwa u Bwana, kwa kuwa u Bwana tena ni mfinyanzi, mfinyange, nifanye kwa upya, nikafae
Ninaomba neema yako, ninaomba neema yako. Nakasakata. Tulia kimya huko uliko. Wewe ambaye unasikia kuja, njoo. Moto, moto, moto. Kila roho ya uharibifu ambao umepandwa kwa mwanamke huyu na binti huyu na mama huyu ambaye ameingia kwenye nyumba hii ya Bwana, leo hauna nafasi tena, hauna sehemu, hauna sehemu. Na kukubali sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe roho ya uharibifu ambao umeketi kwenye kifua cha mwanaume huyu, ewe roho ya uharibifu ambao umeketi kwenye kifua cha mwanamke huyu, tangu sasa ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia, achia. Sikia ewe roho, una masikio unasikia, inakuharibu mahali ulipo popote, inatuma moto, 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 moto.
Jina la Yesu.
Kanama sekeleke. Ashazikaa vizuri, ashazikaa kila mahali, ashazikaa kila mahali. Tazama kila mahali, tazama, kuwa tayari, maana yuko Mungu anafanya kazi saa hii. Nyosha mikono yako tena juu, nyosha mikono yako tena juu, nyosha mikono yako juu tena. Ramasa kakoti limomoseke yako. Karibu baba mchungaji Dauka. Katara mama seke litalawa. Kila roho ya uharibifu leo inakuachia. Roho ya uharibifu leo. Nyosha mikono yako kwa uaminifu, nyosha mikono yako kwa uaminifu. Tunapigana roho ya uharibifu ambayo imeingia ndani yako, ambayo inakutesa, ambayo inakuonea. Tulia kimya kwenye uwepo wa Bwana, alafu nyosha mikono yako. Mruhusu Roho Mtakatifu afanye jambo. Roho Mtakatifu penya. Roho Mtakatifu penya. Penya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu penya. Hospital power, hospital power. Hospital power. Move. Move, hospital power. Move. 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 Hospital power, hospital power. I command any bad spiritual now, come out. Now, come out. Now, come out. Konatorikasaya bo rimamatakatamamasike roho ya uharibifu inakuapiza kwa chama cha Bwana Mungu wa majeshi, inakuapiza ewe roho ya uharibifu uliye kwenye kifua cha mwanamke huyu na mwanaume huyu, ewe roho ya uharibifu inakuapiza kwa chama cha Mungu Mwenyezi, inakuapiza, inakuapiza roho ya uharibifu, inakuapiza. I command you, I command you, I command you, I command you katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Now, not tomorrow, now, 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 not tomorrow, now. Santori kataya mamase, yandoko tara mamaseke, yantoko ni momoso, libobo ile keseke, yantoko ni moramantara, liko yanda mamasike, yake ni mosai. Ukiwa kuna mahali pamekubana, pamekushika, njoo, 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 usikae huko, usiogope, usione aibu, njoo, Kuna mahali adui amekushikilia, kuna mahali adui anakutesa, kuna mahali adui amekushikilia, ameharibu, kuna mahali adui amepaharibu. Ewe roho ya uharibifu, tangu sasa achia, achia. Fire! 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 Come out! Come out! Come out! Every bad spirit, I command you in the name of Jesus. I command you. Landori boseke yekete. La mama konti mama sorianta. Ribo bo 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 sika. La mama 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 mama. Ikoriando kote ni mama seke rando la bosika. Ya mama ni bo seke rando ni bosaya kata. Baba, wakati huu ni wako. Dhihirika wewe jemedari. Inaachilia jeshi la malaika. Inapiga hiyo roho. Jeshi la malaika inapiga hiyo roho ambayo imekushikilia. Inapiga hiyo roho jeshi la malaika sasa. Inawaagiza malaika, inawaagiza malaika. Inatoa malaika kila mahali. Kwa kila mwanadamu, kwa kila mwanamke, kwa kila mwanaume ndani ya nyumba hii, inamwagizia malaika. Piga! Malaika piga, ninakuamuru malaika piga hayo madhabahu, piga hizo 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 madhabahu. Malaika shughulika. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ni wewe Bwana. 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 Oh, ni wewe Bwana. Ni wewe. Sifa na utukufu ni wako. Wastahili Bwana. Ni wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Ni wewe. Narudisha sifa utukufu Bwana. Bwana Mungu, nikualike kwenye siku ya Jumatano, ushauri wa maombi na maombezi. Usibaki nyumbani, njoo na watumishi wa Mungu wakushauri, wakuonyeshe namna ya kuomba kwenye yale unayopitia, namna ya kuomba kwenye roho ya uharibifu inayokushikilia. Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho Mtakatifu. Ninakurudishia sifa na utukufu kwa sababu ya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Shangilie Bwana.